Nilijua tu nitakukuta huku ndugu yangu. Nilipita nyumbani pale nikamkuta bi mkubwa, akaniambia umetoka. Vipi alafu nakuona hauko sawa? Kuna jambo lolote linakutatiza?
Ni kweli siko sawa, na ndio maana huwa napenda sana kuja haya mazingira ninapojihisi tofauti. Maana nakumbuka marehemu mzee wakati anasimamia ujenzi wa hii nyumba alikuwa anapenda sana kuja na mimi hapa, na kuna mambo mengi sana ya muhimu katika maisha yangu alikuwa ananielekeza, lakini toka amefariki sioni dira ambayo alikuwa ananiambia mzee. Kuna jambo linanisumbua ndugu yangu,
Ni jambo gani hilo kaka?
naamini unamfahamu shemeji yako,
Unamzungumzia Hidaya?
sidhani kama kuna mwingine.
Vipi, mmekwazana kwa lolote lile?
Hapana, ni bora tungekwazana, huenda tungeombana samahani angeisha, lakini ili ambalo analo kwa sasa ndo linafanya kichwa changu kinazidi kuniuma. Kuna jambo amenielekeza kwamba toka mwezi uliopita mpaka leo ana wasiwasi na mwili wake na hajaona mzunguko wake, na kwa tarehe ambazo ameniambia ni kweli nilikuwa naye mimi. Sasa najaribu kuwaza kama ni kweli atakuwa mjamzito kama ninavyofikiria. Sijajua itakuwaje upande wangu.
I say, kaka, hilo ni tatizo. Tena sio dogo, ni tatizo kubwa kulingana na mazingira ambayo unaishi kwa sasa. Lakini labda nikutoe hofu. Unafahamu fika nilishapataga kazi na mpaka sasa hivi nafanya kazi kule. Kwa hiyo sitokuacha kwa hiki ndugu yangu. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha hili swala tunalisimamia wote.
Kupata kwako kazi haimaanishi kwamba mimi nikuletee kila shida yangu, kwa sababu kuna watu hapo nyuma yako wanakuangalia wewe kaka, na wewe mwenyewe pia unahitaji kujihudumia. Kwa hiyo nikikuletea kila shida itakuwa tatizo, hasa hili ambalo ninalo kwa sasa.
Nisikilize kaka, wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu. Sasa siwezi kukuacha kwenye matatizo wakati hata wewe kwenye matatizo yangu unakuwa unahusika. Hivyo ni kuondoe hofu, tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha haya matatizo ulionayo tunayaweka sawa kwa pamoja. Hichi hichi kidogo nitakachokuwa napata nitakuwa na kigawa hata kwako kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenda sawa mpaka siku ambayo utakuwa umesimama kwa miguu yako miwili. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kaka, kuwa na amani.
Nashukuru sana ndugu yangu,
Sijali kaka, kuwa na amani.
nashukuru sana.
Una nini unataka kusema?
Mama, mimi nimepata mchumba.
Unasemaje wewe? Usinitafutie balaa we mtoto. Mchumba gani?
Sitaki Tamika, tulishazungumza hili jambo.
Sitaki kusikia taarifa yoyote. Tamika, tafadhali.
Mama, mbona sikuelewi? Kwa nini unitakii mema mimi mwanao?
Nakutakia mema, ila kama hautonisikiliza nachokwambia, usije kunilaumu kwa kitakachotokea.
Kipi? Kipi kitakachotokea mama? Na mbona unafanya nianze kukufikiria vibaya? Kwa nini unataka kupanga maisha ambayo mimi ndo naenda kuyaishi mama? Mama, wewe ni umenizaa tu, lakini muamuzi wa maisha yangu ni mimi mwenyewe na sio wewe.
Semeni, nimefuata mzigo wangu.
Ape, Ape, naomba simu yangu tafadhali. Usitake nitumie nguvu.
Kumbe naweza kutumia nguvu eh? Fanya hivyo basi. Sikia nikwambie Kapera, kila ninachokifanya nakifanya kwa sababu ya kutafuta ninachokihitaji kutafuta. Niache.
What do you want to know in my phone? Mbona nimeshakueleza ukweli? Ni ukweli gani unaotaka kujua?
Leta, shika simu.
Shemeji, naomba simu yangu tafadhali. Sipendi dharau.
Usimsikilize. Toa password, andika hape. Umeona nini?
Hamna kitu dada. Naona meseji za yeye na rafiki zake.
Nakupa onyo Kapera. Mi ni mtu mbaya sana. Omba Mungu ninachokitafuta nisikipate.
Hivi mama, utabadilika lini lakini? Angalia sasa, imefika hatua mpaka ya kudhalilishwa na mabinti wadogo. Yule binti si ni mwanao kabisa wa kukutamkia maneno makali kama vile mama.
Umekosa kazi ya kufanya Tamika eh? Kwani mimi kudaiwa kwangu wewe kuna kuwasha wapi? Kuna siku nimekuomba mimi uje kunisaidia kulipa?
Hata kama mama, unatudhalilisha wanao. Tunanyoshiwa vidole huko mtaani kote tunakopita kwa ajili yako.
Wewe chunga domo lako, mimi sio shoga yako tena, sitaki unifuatilie. Koma kabisa, mshenzi wewe. Na kama wewe mjinga mwenzio Halima anakudanganya, endelea kumsikiliza kama anayajua mapana ya pazia ya leba.
Nisikilize Kapela. Dada atagundua kila kitu kabla hata hatujaondoka hapa. Liharakishe hili jambo tuondoke.
Nisikilize Recho. Naelewa kuhusu hilo jambo. Kila kitu kitakuwa sawa ndani ya hii wiki. Kufikia wiki ijayo tunaondoka muda wowote ule.
Bado hiyo wiki ijayo ni mbali sana mpenzi wangu.
Inapaswa tuvumilie, hakuna namna.
Uko sawa?
Hapana dada, sipo sawa.
Shida ni nini?
Haya mambo wewe na shemeji yananiumiza sana.
Pole sana.
Nataka niachane na Kapela, lakini siwezi kuachana naye mpaka nirudishie pesa zangu. Kwa hiyo vumilia mdogo wangu. Naondoka kama nilivyokuambia, kila kitu kipo, utapika, utakula.
Unaelekea wapi?
Tachelewa kurudi.
Kwa hiyo siku huwa unajisikiaje kwa hicho unachokifanya?
Nasikia napenda sana kuwachezea wanaume za watu. Halafu hivi wanavyoniwinda ndio napenda hatari.
Unataka kuniambia hawakukuona?
Mimi mwenyewe siamini. Kojo bado kidogo tu linitoke.
Unajua hiyo ni hatari, ila siku akikukamata utajuta.
Najua hiyo siku ipo. Ndio maana naongeza juhudi za kumchezea yule mwanaume, ili hata siku akinishika na kunipa adhabu, basi na mimi niwe nimefaidi.
Sawa, ila mimi sipendi hiyo tabia yako ya kuhangaika. Kwa nini usitulie tu na mwanaume mmoja anayekupenda ukawa naye?
Hayo mambo ya mwanaume mmoja waliweza mabibi na mababu zetu. Mi siwezi kiukweli. Na sidhani kama kuna mwanamke anayeweza eti mwanaume mmoja. Wewe mwenyewe nahisi unaye mwanaume mwingine. Na sio kakaangu tu.
Unajua sana kupika.
Yaani sijui hata kwa nini nimechelewa kufahamu. Na nakupenda sana Nkomakoko.
Hata mimi nakupenda sana Lili. Unajua Waswahili wanasema kila ndege hutua kwenye kiota kipendacho. Wewe kwangu nisema umekuja kama nabii. Maana mi katika maisha yangu simjui ndugu yangu yoyote yule. Nipo mimi kama mimi. Kwa hiyo wewe umekuja kuwa mkombozi. Nafarijika sana kufahamiana na wewe.
Nina mawazo sana, ila nikiwa na wewe huwa mawazo yangu yote yanakimbia.
Lili, unawaza nini mtoto mdogo kama wewe? Unakula vizuri, eh? Unavaa vizuri, wazazi wako wamekulea vizuri, unapendeza kila unapopita. Unawaza nini?
Sina wazazi, ila nina mzazi.
Unamaanisha nini?
Babangu alikufa muda sana.
Pole sana. Mungu atakujalia. Ni mapito tu. Kwa hiyo wewe unaishi na mama yako?
Ndiyo, niko na mama tu. Natamani kuita baba, ila simuoni wa kumuita baba.
Nyamaza Lili. Mimi mwenyewe natamani niitwe baba, lakini wakuniita baba simuoni.
Unamaanisha nini?
Namaanisha niite mimi baba, na kuahidi nitakupenda kama ninavyoweza kumpenda mwanangu, na nitahakikisha unakuwa ni mwenye furaha na amani moyoni mwako.
Kweli?
Ndiyo, kwa sababu umeonyesha upendo wa dhati kwangu toka siku ya kwanza nimeonana na wewe.
Ina maana huyu mtoto ana nguvu kiasi gani mpaka kujua haraka alipo baba yake? Ina maana wamejuana ama vipi? Mbona sielewi? Haina shida, nitajua tu.
Ndio umeamua kurudi, si ndio? Kwa hiyo wewe ndio umekuwa mama huruma, si ndio? Unagawa tu vyakula. Unajua mimi natafuta kwa nguvu gani hivi vyakula? Mpaka wewe unachukua jukumu ya kwenda kugawa huko nje. Eh? Nakuuliza. Haya, yule uliokuwa umekaa naye ni nani?
Ni rafiki tu mama.
Rafiki. Kwa hiyo wewe umekosa marafiki wa jinsia yako. Au umekosa rafiki wa rika lako. Mpaka ukawa na rafiki baba jitu zima kama lile. Eh? Tena mmekaa mnakumbatiana kabisa kimapenzi. Yule ni bwana yako.
Hapana mama, mbona umefika mbali hivyo? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Nisikilize sasa. Kuanzia leo, tena sio leo, sasa hivi iwe mwanzo na mwisho kuwa karibu na yule mtu mzima. Tunaelewana? Unanisikia?
Nimekuelewa.
Ah, toka hapa. Sitaki kuona kwenye macho yangu. Bado hawajajuana hawa. Huyu Makoko ni mshenzi sana. Nitamuonyesha ugumu wa maisha ulivyo.
Karibu.
Mimi sikuelewi ujue shemeji. Unaniita nani? Si unataka kunipa lawama? Hape. Ina maana haukuona sehemu nyingine yoyote ya kuzungumza mpaka unitie roji?
Hivi unakumbuka ushawahi kunitaka kabla ya kujua nipo na rafiki yako? Aya sasa, leo nataka tuanze mahusiano rasmi.
Lukindo, ni kwa muda mrefu sana umeondoka, na tangu umeondoka sijawahi kupokea simu yako.
Hilo ni kosa nimefanya, lakini Zuu, wewe ni shahidi wa maisha yangu. Unajua sikuwa na lolote mimi, na wala sikuwa na uwezo wa kukuhudumia. Ilinibidi nifanye vile.
Niambie, unahitaji nini kwangu?
Kwa sasa naweza kukuhudumia. Nahitaji turudishe mapenzi yetu kama zamani.
Ni kweli nakupenda tena sana, lakini kwa sasa mimi nina mtu na ninaishi naye. Itakuwaje?
Kwanza nikupe hongera kwa kuwa mwazi kwamba bado unanipenda, lakini haina haja ya kusema itakuwaje. Zuu, wewe unanipenda mimi, unapaswa kufuata vile moyo wako unavyotaka kuwa.
Tafadhali naomba niende, maana muda unazidi kwenda. Natakiwa kurudi nyumbani. Tutakutana wakati mwingine.
Nimekumisi.
Anayetokea. Hapatikani sasa. Nimjaribu Beka. Siku hapatikani. Beka naye hapatikani. Yaani Beka toka atakampata mwanamke wake huyu, anasahau kabisa majukumu yake. Yaani anatusahau kabisa hapa nyumbani. Siku naye mpaka saa hizi hata hatokei. Njaa inaniuma toka asubuhi sijala. Sasa nifanyaje? Sasa hii simu nimenunuliwa juzi hata wiki haina. Nikisema niuze si nitakuwa ajabu mimi? Hapana. Sasa nifanyaje sasa? Je, najaribu tena. Sasa hapatikani, mimi nifanyaje? Mimi ngoja tu niuze hii simu.
Unakosea sana Ape. Huwezi kutumia silaha yako ya mwili kupata unachokitaka kutoka kwangu. Mimi najielewa ujue, sio mwanaume hivyo unavyonifikiria.
Nakuelewa Mzugu. Kwanza samahani kwa hili. Ila kiukweli nimegundua wewe ndio unayestahili katika moyo wangu.
Today you are discovering that. Nitakwambia, alafu wewe utafuatilia na kutafuta namna ya kupata ukweli kwa nitakachokwambia.
Mbona unataka kufanya haraka hivyo?
Kuna kitu nahisi kitatokea kama nisipofanya hivi.
Kitu gani huko?
Tamika, wewe ni mwanamke mrembo sana. Mwanaume yoyote mwenye kujua nini maana halisi ya mwanamke atatamani kuwa na wewe. Ila kuna vitu vingi sana vimekuzunguka ambavyo wewe huvijui.
Mbona unaniweka kwenye mabano? Sijakuelewa.
Kubali nikuoe, vingine utavielewa taratibu.
Mama yangu hataki niolewe akiwa na sababu zake, ila mimi sitaki kushika sababu yake yoyote ile.
Niruhusu nilete barua.
Sawa, karibu. Sio hivyo.
Sasa Chodo, unaniambia hii mimba nitoe, lakini kumbuka hii mimba ili itoke inahitajika pesa.
Lakini kwa nini unapenda kunivuruga akili yangu Tamara? Unajua hali yangu ilivyo, sina lolote katika hii dunia. Unaenda kubeba mimba kweli Tamara?
Kwani hii mimba niliingiza tu mwenyewe au nawe ulishiriki? Maana unavyoongea utasema nilitoa tu mahala nikaipachika.
Kwa hiyo unanikomoa au sio?
Na kwa nini nikukomoe Chodo? Inabidi tukae tushauriane nini tufanye, na sio kuanza kutupiana lawama. Lakini hii mimba sitoi.
Naomba niende nyumbani, nitakutafuta wakati mwingine.
Sawa, ila naomba buku Chodo, maana nina hamu ya miguu ya kuku pale kwa mama Nyoni.
Tamara, sina hata mia mfukoni mwangu, niache, tunakuomba.
Sawa, baadaye.
Oa Chiko, mchukue wifi yako nendeni sokoni. Vipi mzee? Mbona kama hivyo? Kimekukuta nini huko?
Owe nini? Watu wa Mwananyamala wamenitaitisha, wamenikanyaga, afu mzigo wamechukua.
Mtume. Oa kicha wangu, ule mzigo sio wa kwangu mimi. Yaani mwenye ule mzigo mwanangu risasi nje nje. Na ndio maana tokea mara ya kwanza nikawa nakusisitizia kuwa makini na ule mzigo mdogo wangu. Umefeli wapi?
Hivi ni nini? Mtu anavotoka nyumbani kwake akaenda barabarani akagongwa na gari. Hivi waga mipanga au bahati mbaya? Mbona angalia upande wako tu mwanangu, mbona binafsi? Vipi kuhusu mimi maumivu yangu hapa?
Baridi. Ni watoto wote wa Mwananyamala na wapata vizuri yani. Nipangilie kwanza mshamba gani aliozingua na akachukua mzigo wetu.
Mimi namjua mmoja tu katika wale. Anaitwa Nyoka.
Ah, nyoka au sio? Oya, nimeshampata mwanangu, mimi nitajua anacheza naye vipi huyo. Sema nini? Acha kwanza nikutengenezee mazingira ya hospitali ukapate huduma ya afya au vipi?
Asante sana.
Haujatoka bado.
Mjomba, busara ulizokuwa nazo ni mtaji tosha sana kwenye maisha yangu, ila ninachosikitika ni kukuona unaishi maisha haya.
Mimi niliamua kuchagua wali nyama nikiwa vitani. Sikupenda kujitesa. Ndio maana unaona naishi maisha haya nikiwa huru na amani tele ndani ya moyo wangu. Sijui unataka kusema nini mjomba.
Nahitaji hekima na mawazo chanya kwenye hili, ila angalizo, usigeuze nyeupe kuwa nyeusi, maana kaniki haitakati kwa jamaa.
Labda ungeniambia ni nini unahitaji kutoka kwangu mjomba.
Nahitaji nimuoe mpwa wako.
Sawa, lakini
Ah, najua mjomba.
wewe unatakaje?
Safi mjomba, nadhani wewe ndo unayejua zindiko na tego la dada yako lilipo.
Yaani kila siku lazima uingie kwenye anga zangu. Kwa nini mwanamke? Eh? Kwa nini ili usipite njia zingine ukajua njia lazima nipite mimi? Afu mambo yako kuniangalia angalia kila siku. Sasa leo umeyakanyaga. Yaani ukimbia koko unavyokuambia, wewe mwanamke mbwa koko wewe. Yaani shoga yangu unavyokuambia leo yule atanikoma yule. Mambo ya kunichukua mume wangu anijua kama mimi ndio Esma, mwandazimu utanikoma shoga yangu tuondoke.
Shoga yangu au tumfuate nyumbani kwake.
Ah, shoga yangu achana naye yule mbwa koko yule, tumfuate nini mtondoke bwana?
Tamika mwanangu, nimekutoa ndani, sijataka mamako asikie. Hebu kunywa dawa. Shika. Kunywa haraka. Kunywa, kunywa, kunywa. Safi sana mwanangu. Unajua upo katika vita kubwa sana, na ukikaa vibaya tu umekwenda na maji.
Mbona sijakuelewa mama mdogo? Na wakati nakunywa hii dawa, mbona ulikuwa unazungumza maneno yaliyoandikwa kwenye chumba kilichofungwa? Ulikuwa unamaanisha nini?
Hapana, si sasa, ila muda ukifika kuna mengi sana utayafahamu.
Ni yapi hayo ambayo yanatakiwa kutokea?
Tamika, muda umeenda sasa hivi, hebu nenda kapumzike.
Hili jambo mdogo wako anajua kila kitu, kwa sababu yeye ndio alikuwa akispendi na Kapera. Mimi nina ushahidi wa kutosha kwamba mdogo wako anatoka na Kapera, ila na wewe hakikisha kwa upande wako. Lakini pia pesa nyingi wamezifungulia akaunti na mpango wao kuondoka katika huu mji kwenda sehemu nyingine kuanza maisha mengine. Kapera sio rafiki yangu tena kwa sababu ya hiki anachokifanya dhidi yako.
Dada, chakula kipo tayari. Recho, dadako mimi ni genius. Nilikwambia jasho langu halijai kwenda bure. Tayari nishajua kila kitu. Subiri uone nitakachomfanya huyu mbwa. Twende zetu tukale kipenzi.
Wanangu wao, hey. Ah! Karibuni wanangu. Ah! Karibuni. Karibu binti yangu, nimefurahi sana kukuona. Ah! Nashukuru na mimi naenda kuitwa bibi sasa. Haya. Karibu sana. Nisubirini kidogo wanangu. Mizimu ya ubabani na umamani. Haya, binti ndo huyo kashafika. Muhakikisha nakula vizuri na asipate tatizo lolote. Haya. Haya, Tamara mwanangu, anza kuvuka wewe, alafu atafata kidume changu.
Asante sana mama yangu, nashukuru kwa makaribisho mazuri kwangu. Kiukweli umenifanyia kitu kikubwa mno.
Nashukuru mwanangu kwa kujua hilo, na siwezi kukukaribisha makaribisho ya ovyo mwanangu, kwa sababu najua kabisa wewe umebeba kiumbe cha mwanangu tumboni.
Basi mama, acha akaoge apumzike, nitazungumza baadaye.
Haya, haina shida mwanangu. Haya, karibuni ndani.
Tafadhali usiniache, na kuomba Siku.
We kaka, samahani, tumeshachezeana inatosha. Kwa nini unataka kuning'ang'ania? Unataka nifie kwako?
Siku, hakuna baya litakufika.
Nakupenda mwenzio.
Nisikilize mwanzo. Kuwa mwanaume basi. Acha kuonyesha madhaifu yako kwa mwanamke, hata kama unampenda vipi. Wewe sio aina ya mwanaume wangu hata kidogo. Hivi unaweza hata kunipiga kofi wewe? Hebu nyanyuka hapo. Mimi malaya najiuza. Wewe una familia. Hebu katulia na familia yako. Tulichokifanya mimi na wewe inatosha. Mkiwa ananitafuta kila kona kwa sababu yako, sitaki.
Siku, mimi nahitaji nikuoe na nipo tayari kwa lolote lile na sio kukuacha.
Hivi Halima, unanitafuta kitu gani wewe?
Kwani unaonaje?
Unaona unaniweza sana eh?
Sio kukuweza tu, wala sikuogopi. Semeni, nilikuwa na kuheshimu sana kwa sababu wewe ni dada yangu, ila kuanzia sasa sitokaa nikuheshimu kamwe na kukuacha ufanye hicho unachokifanya.
Unajifanya una mdomo sana.
Ya, mdomo nao na natamba nao dugu.
Aha. Umenichokonoa we, sasa umenipata. Subiri na mimi nikupe majibu yangu.
Haina shida, niko nasubiri. Wewe ni adui, na wahenga wanasema adui unayemweza wala usimwachie Mungu, malizana naye mwenyewe. Sasa mimi niko kupambana na wewe, nataka nione hicho unachojivunia.
Basi sawa, wacha tucheze hiyo ngoma tuone.
Mchawi mkubwa wewe. Ngoma gani unayozungumzia hapa? Semeni, kuanzia sasa sipo tayari kumuona Chodo pamoja na Tamika wakiteseka kwa sababu yako. Hivi wewe kama ulikuwa hutaki kuzaa, si ungechomoa hicho kizazi eh? Sasa umezaa watoto kwa ajili ya kunufaika nao au umezaa watoto kwa ajili ya kwenda kuwala nyama pamoja na wachawi wenzio? Yaani huna hata haya dadangu. Eti, unafikiri mimi nakuogopa nao uchawi wako? Yaani sikuogopi, Semeni, nitapambana na wewe iwe isiwe.
Zuu, siku zote hatima ya maisha ya mtu ipo mikononi mwake mwenyewe. Mimi Beka ni kakaangu, namjua vizuri sana. Hivi ni kweli umempenda kutoka moyoni?
Hakika nampenda. Mwanzo sikuwa namuelewa, ila kadri ninavyokuwa naye ndo nazidi kuona upendo wake kwangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo, na nikuahidi nitakupa zawadi nzuri sana siku ya ndoa yako wewe na kakaangu.
Nitafurahi kwa kweli.
Familia yangu ni pasua kichwa, lakini wewe lisikuumize. Ndivyo tunavyoendesha maisha yetu.
Lakini wifi, unaweza kubadilisha sura ya familia yako.
Nimejaribu sana, lakini nimeshindwa. Nimeamua niache aende kama anavyotaka kwenda, lakini mimi kama dada sipendi.
Haya wifi, tumalizie kuchota maji kisha tuende nyumbani.
Sitaki unifuatilie. Kama umeshindwa kuishi ndani humu, ondoka.
We, niondoke humu ndani sing'oki. Yaani uniache nipate tabu ya kutafuta mwanaume mwingine? Siondoki na nitakufuatilia kama kawaida.
Nisikilize, mimi kumwacha siku siwezi, ninampenda.
Utamwacha nakwambia. Labda sio mimi Esma binti Ngajuma. Anakupa nini wewe ambacho mimi sikupi? Nakwambiaje, utamwacha wewe mwanamke wako na mimi sipendi dharau.
Esma, nitakupiga sasa hivi. Usinipande kichwani wewe mwanamke.
Mwanzo kunipiga mimi huwezi, na wala huwezi kunifanya chochote kile. Na wewe mwanamke wako wewe unamlingia wewe, akija akiingia katika mfumo wangu nitamfanya kitu kibaya. Mwanzo wewe nenda tu kunapoenda, lakini jua humu ndani utarudi. Hivi unamlingia mwanamke wako kama nani huyu? Yaani nakwambia humu ndani utarudi tu, labda sio mimi wandazimu wewe.
Unampenda lakini
Wapi? Naelewa show yake tu.
yupo vizuri sana eh?
Hatari. Si yule muha wapi? Popote unapompeleka yupo. Yaani kwa hilo tu amebarikiwa.
Lakini wewe si ulimchamba na ukasema humtaki tena.
Yule bwana hawezi kuniacha mimi hata kidogo. Hana huo ubavu kwanza.
Kwani unampa nini hasa cha mno mpaka unajiamini hivyo?
Wewe, mimi nina silaha za maangamizi. Nikiingia katika karakana yangu ya silaha, nikitoka na silaha yangu moja tu, hata huo umeoa wanawake 10, utawasahau.
Sasa hizi.
Salama.
Si nilikwambia wewe, mimi ndo siku mtoto wa Majaliwa kwetu Kigoma.
Haya, sawa. Najionea. Mariamu.
Akaunti yao mpya mimi ndio niliyoifungua, kwa sababu kati yao hakuna mtu mwenye NIDA namba, na hiyo namba ya siri ambayo ninayokupa nina uhakika nayo.
Mzugu, asante sana. Na samahani kwa nilichotaka kukifanya hapa. Yote kwa yote, umenivutia. Wewe ni mwanaume.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Karibu keti tukusaidie.
Asante.
Karibu tukusaidie.
Mimi sio mkaaji, ila nimeleta huu mzigo na mtafunga kilichomo ndani, mtakiangalia, alafu mtaniambia lini nifuate majibu.
We baba, umetumwa? Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka haraka.
Usijali baba, mzigo tumeupokea na tutafungua ili tujue kilichomo ndani na tutakupatia majibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Asante sana. Asante.
Nisikilize Semeni, ile ngoma uliosema mimi ndo nimeanza kuicheza. Najua hii ni posa ya Tamika. Sasa nikuahidi, Tamika ataolewa, iwe kwa kutaka ama utaki.
Wewe umepata wapi nguvu ya kumfokea mamangu mbele yangu? Wewe ni nani katika hii nyumba? Usinione mkimya. Mimi nina roho mbaya sana. Na kuheshimu jiheshimu. Ipo siku nitakuvunjia heshima.
Nisamee mwanangu, nilikuwa sijui kama una roho mbaya.
Huna haki ya kuangalia kilichomo, ila una haki ya kuambiwa kilichomo.
Hujui unachokitetea, au huenda ukawa unajua lakini hauna uhakika nacho. Na ipo siku utatamani kufanya kitu kibaya kwa hicho ambacho unachokitetea, endapo ukijua unachokitetea sio.
Nisikilize, usinivuruge kichwa changu. Kwenye akaunti hakuna hata shilingi 100. Ni nani atakuwa ametoa hizo pesa kama sio wewe?
Kapela, hakuna ninachokijua mimi hata kimoja. Sijui, yani hapa naona unanichanganya tu.
Hii issue tunaijua mimi na wewe. Ni nani atakuwa ametoa kama sio wewe au mimi?
Usijisahaulishe, Mzugu ndiye aliyefungua akaunti. Kwa nini asiwe yeye?
Sidhani kama Mzugu anaweza kufanya hivyo, ila au wapi atakuwa amegundua.
Mungu wangu, akijua nitaiweka wapi sura yangu mimi.
Sikiliza, usipaniki wala usionyeshe kitu chochote kile. Acha tuchunguze.
Kiongozi.
Washemeji.
Hivi bwana.
Salama, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema.
Naona uko busy kabisa na mazingira, sio ni kibarua tupeane hizi issue bwana.
Ili bwana ni ki site ya bosi wangu. Sana amejenga msingi hapa sasa, au kumalizia ujenzi.
Ah.
Yaani je, nipige pige hapa. Vipi lakini kwema?
Bwana kwema, lakini samani kidogo, najua nitakuchelewesha na kazi yako, nina maongezi na wewe. Naomba tusogee pembeni tuzungumze.
Sasa. Ndio.
Ah, bwana samahani sana. Najiandaa kwa nakuchelewesha kwenye kazi yako.
Hamna shida.
Ila naomba muda wako kidogo.
Manta shaka. Ongea tu shemeji.
Maana unajua toka siku ambayo umeleta barua pale nyumbani, uliacha mtafaruku mkubwa sana baina ya mama na mdogo wake, lakini hata mimi pia amenichanganya. Sasa nitaka kujua kuna jambo gani ambalo ulishawahi kumfanyia mamangu?
Kwanza mimi sina ubaya na mama yako. Lakini pia hajawahi kunikosea mama yako na mimi pia sijawahi kumkosea. Lakini bwa shemeji, japo sio rasmi kukuita shemeji, ila itabidi iwe hivyo. Nyumbani kwenu kuna tatizo kubwa sana ambalo linaendelea na huwezi kulielewa kwa sasa hivi. Nafikiri una mjomba wako, na mjomba wako alihama pale, alihama kwa sababu
Kwa nini umeishia? Kwa sababu unaonekana unatujua sana,
sio kwamba nawafahamu sana, lakini nyinyi ni watu ambao tunaishi mtaa mmoja. Labda nikwambie kitu kimoja bwa shemeji, kama nilivyosema mwanzo, pale kwenu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na wewe kama mtoto wa kiume usipopambana basi utaharibu vizazi vyako, lakini pia hata dadako pia ataharibikiwa na watakaozaliwa. Pambana uweze kuikwamua familia. Upo katika wakati mgumu sana.
lakini mbona kama umeniweka kwenye mabano bado sijakuelewa.
Sio kwamba nakuweka kwenye mabano wa shemeji, ila wewe ni mtoto wa kiume. Cha msingi sasa hivi nipiganie mimi barua yangu iweze kukubaliwa na niweze kumuoa dada yako, na imani nitakusaidia vitu vingi sana. Sijui kama unanielewa, ila kutaka kujua sasa hivi bado mapema sana, kwa sababu kuna vitu vingi vimejificha, vipo kwenye mabano. Washemeji, usijali, tutasaidiana, siwezi kukutupa. Ngoja niendelee bwana hapa. Sawa?
Ape, mbona sikuelewi?
Usichokielewa ni kipi? Na kipi unataka kuelewa?
Nashangaa umekuja tu hapa umechukua nguo zako halafu unaondoka bila kuongea kitu chochote kile.
Unataka niseme kwamba unatoka kimapenzi na Recho, sio? Au unataka niseme kwamba mna mpango wa kutoroka na kwenda kuishi Arusha? Au unataka niseme kwamba mlishirikiana kuhifadhi pesa zangu ili muende kuzitumia wote huko Arusha? Umeshangaa eh? Ulijua sitojua kitu?
Hizo habari umezitoa wapi mke wangu?
Sipo kwenye dunia yako. Mimi sio mke wako. Koma kuita hilo jina.
Najua nimekosea pakubwa sana, ila naomba unisamehe mke wangu.
Najua kama umekosea. Nimeshakusamehe. Ndio maana nimeamua kuacha huru na usijisumbue, maana huwezi kunibadilisha. Recho, mimi ni mpuuzi sana. Nilienda kutafuta na kuhakikisha unasoma, lakini ukaamua kufanya ulichokifanya. Kuwa na amani mdogo wangu, naomba muishi vizuri.
Wow, it is so amazing.
Tamu sana, nimeipenda.
Umenisubiri sana hapa.
Hata kama ingekuwa hivyo kwa ajili yako, hamna shida. Karibu nyumbani.
Mzugu, nimeshamaliza kila kitu. Unajua nini kitakachofuata? Namjua sana Kapera.
Twende ndani, tutazungumza vizuri tukiwa chumbani.
Mbona nitazama hivyo?
Najaribu kuwaza jinsi gani ninapokupenda.
Katika kunipenda kwako, usisahau kuwa mimi ni malaya. Na hilo swala nakwambia kila siku.
Huo umalaya wako nataka unifanyie mimi hapa.
Wewe mwanamke, unataka nini kwangu wewe?
Usiniulize hilo swali, nitake nini kwako? Una nini wewe?
Unasemaje wewe? Jui vizuri. Wewe unachukuliaje?
Mama, utachagua kati ya ninakwambia. Uniambie babangu ni nani au nijichome kisu nife.
Lili, acha masiala na kisu.
Sina masiala na wewe. Nachoongea na maanisha. Babangu yuko wapi? Nimechoka. Nimechoka mama. Mbona wenzangu wana baba zao? Kwa nini simjui babangu? Haya, niambie. Babangu yuko wapi? La sivyo najua mbele yako. Moja,